Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Tumekuwa na kikao kizuri kati ya kampuni ambao wanajenga mradi huu wa SGR kwenye Lot 5 na hasa katika eneo letu la mkoa wa Mwanza. Tumekuwa na wawakilishi kutoka shirika la reli TRC, na lengo lilikuwa ni kufanya tathmini ya kazi zinavyoendelea na ujenzi umefikia asilimia 35, na mjadala wetu mkubwa ulikuwa ni eneo letu la Mwanza na hasa kipande cha kutoka Misungwi pale Fela kuja Mwanza mjini kilomita 20 ambacho nacho mkandarasi anakihitaji kwa ajili ya kuanza kazi. Na niwatoe wasiwasi wananchi ambao walikuwa wanaulizia eneo hili, tathmini ya kulipa fidia imeshakwisha kufanyika na imehakikiwa ni kwamba wakati wowote utaratibu wa malipo umeshapelekwa katika Wizara ya Fedha. Kikubwa tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya na kwamba mradi unaendelea na fedha zinalipwa, na tunaamini pia kwamba hata hili ambalo tumelisema la kuhusu fidia na kupata kipande kilichobaki litafanyika kwa wakati.
Naitwa Christopher Karisti, ni meneja wa mradi SGR Lot 5 kutoka Mwanza mpaka Isaka. Mradi unaendelea, utekelezaji umeshafikia kwa ujumla asilimia 35 na kazi zinazoendelea ni ujenzi wa madaraja ambao umeshafikia zaidi ya asilimia 60, ujenzi wa tuta umeshafikia zaidi ya asilimia 70, na usanifu wa miundombinu mbalimbali kwa maana miundombinu ya mawasiliano, miundombinu ya umeme nayo inaendelea. Ujenzi wa miundombinu ya umeme nao umeshaanza na vile vile ujenzi wa miundombinu ya mawasiliano nao umeshaanza. Ujenzi wa majengo kwa maana ya stations nao umeshaanza, unaendelea vizuri na serikali inaendelea vizuri kumlipa mkandarasi ambapo sasa hivi ishamlipa zaidi ya bilioni 900. Kwa kiasi ambacho mkandarasi ameomba serikali imeshamlipa. Kwa ujumla mradi unaendelea vizuri na tunashirikiana na serikali za mtaa ambapo mradi unapoanzia kuanzia Isaka ambapo ni mkoa wa Tabora, mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Simiyu na mpaka mkoa wa Mwanza. Wananchi na serikali kwa ujumla tunashirikiana vizuri katika kutekeleza huu mradi na tunawashukuru kwa uelewa wao katika kuhakikisha kwamba lengo la kukamilisha huu ujenzi wa treni ya mwendokasi kuanzia Dar es Salaam mpaka Mwanza unakamilika, na hasa kipande hiki sasa cha loti ya 5 ambayo tumeanzia Isaka mpaka Mwanza unakamilika vizuri. Tunatarajia kukamilisha huu mradi mwaka kesho, mwaka 2024, kama kutakuwa na changamoto zozote ambazo zitakuwa ni juu ya uwezo wetu.
Mimi naitwa Shabani, kwa Kichina inaitwa UK.
Kitu ambacho sasa kwamba tuamini nini watu wajue
Mimi ni stakeholder manager kwa kandarasi wa SGR Lot 5 CCECC na CRCC JV.
ina influence sana kwa wananchi. Kwa mfano corridor imekuwa connected.
Kwa hiyo kuhusu hii project graphs, tunajua sasa tumekuwa delay kidogo kwa sababu nyingi sana.
Kwanza hata tuseme kuna app ya mpaka
Kuna sababu ya land, kuna sababu ya design, kuna sababu mbalimbali, lakini kama tunavyojua kwa mradi wetu tunayo kila wiki au kila mwezi tunayo vikao
usafiri ukiwa uhakika, mimi siwezi hata nikafikia Mwanza kesho nikauza product yangu nani nikaenda kuuza pale Dar es Salaam au Dodoma. Sasa pale Dar es Salaam kuna sehemu ya kufuga, kuna sehemu ya kuzalisha.
angalia kila wiki au kila mwezi project graphs inakuwaje, na kama kuna matatizo fulani tunajadiliana kwa sababu gani inatokea au yani tunaisolve vipi, tunajadiliana.
Unajua, yani kuna kitu fulani ilikuwa tu yani waelewe ili wazalishe, kuzalisha maana yake consumer wako Dar es Salaam ndio consumer wako. Ndio maana population umeona imeongezeka vile.
Sasa kwa kazi kwenye site sisi tunapanga pia kwa team.
Ni consumer wale unajua. Yes.
Tofauti kwenye kuna timu ya fanya matuta, kuna timu ya fanya zile railway, kuna timu ya wanaofanya zile structure, kuna timu mbalimbali wanaendelea kwa wakati mmoja, na pia tumegawa kwa kazi wa mchana na kazi ya usiku, ili tunaweza kuwahi ile project progress kutokana na plan yetu.
Sasa vitu kama hivi unajua wananchi wanajua. Haya, inawezekana kuna vijana wanahangaika, maana siku hizi ilikuwa ni shida kupata hela kutoka lakini mwisho wa siku si miaka 60 tu, hata kama uko serikalini. Kumbe mtu unaweza ukapata kafursa sehemu eneo lako kubwa, ufanye ujasiriamali fulani, mazao au chochote kile, tumbo halijawahi kujaa. Kwa hiyo bwana, Kwa
Mwisho, nafikiri sisi mkandarasi tunajitahidi sana na kwa bidii ili tuweze kumaliza hiyo kazi na project kwa wakati.
hiyo nani nzuri nani hiyo nani tutazuka.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.